Anaongea na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, toka katika nyumba ya wazazi wako, ya baba yako, nenda nitakufanya kuwa taifa.
And the Lord is speaking to Abraham. Tells him, Abraham, get out of the house of your father. And God will make you a big nation.
Tayari Mungu ameshamwambia atamfanya kuwa taifa,
And the Lord has told him already that I'll make you a nation.
lakini Mungu anabaki kwenye kiti cha enzi, hamshiki Ibrahim mkono akumwambia sema hivi sasa na kufunza utembee, lakini neno anasema toka.
And the Lord remains in his mercy seat. He doesn't get hold of Abraham and tells him now, I am now making you walk. But he says, get out.
Kwa hiyo Ibrahim ana uamuzi mwenyewe, nitoke au nisitoke, kwa sababu Mungu amesema nikitoka ni atanifanya kuwa taifa.
Therefore Abraham, he has his own decision. I have to go or I remain there. Because God has spoken. If I leave, he shall make me a great nation.
Nataka uelewe hiyo.
I want you to understand this.
Wakati mwingi tunamlaumu Mungu, nasema Mungu amesema, manabii wamesema, mbona haijafanyika?
Many times we blame God and tell him the Lord has spoken. And prophets have said, why is it not happening?
Kwa hiyo Mungu anapoongea, mwanadamu anapopokea, mwanadamu anaanza kufanyia kazi
And therefore God, when he speaks, when you receive it, and then you begin to work on it,
lile neno ambalo Mungu amesema juu yake.
that word that the Lord has spoken upon you.
Kwa hiyo tunamuona Ibrahim anajitoa mwenyewe na kutoka kwao, na wakati anapotoka na kuchukua hatua na kuondoka, Mungu anaenda pamoja naye kwa sababu ametii.
Therefore we see Abraham, he begins to give himself and then leave his house, his father's house. And when he departs, and he starts to take a step of getting out, the Lord goes with him because he has obeyed.
Mungu amesema, amesikia na ametii, na akaanza safari.
The Lord has spoken, and he has heard, and I have obeyed, and then began to make a step.
Shida tuko nayo ni kwa sababu ya malawama mingi,
The problem we have is because of blames.
lakini hapa tumuoni Ibrahim akijiuliza maswali, na kwenda wapi?
But here we see Abraham is not questioning himself and he's asking, not asking where I'm going to, or why should I leave my father's house?
Mbona nitoke kwetu? Mbona nitoke kwa watu wangu?
Why should I leave my family?
Lakini anasema Mungu amesema na mimi nakubali na naondoka.
But here he says God has spoken, and I accept, I shall live.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.